Mambo vipi? Wababa, wababa mnakaa kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye mapurutebo, kwenye vijiwe vya kucheza karata, mnaanza kuongea mambo ya familia zenu.
Nani umetafuta kiatu?
Wababa, jamani, hiyo tabia acheni.
Mbona ni jana tu.
Mnaambia wanaume wenzenu, yani kwenye vijiwe vyenu unaanza kuongea sijui mke wangu uko hivi, anafanya hiki, anafanya kile. Huyo unamwambia labda na muda mrefu alikuwa anamtamani sana mke wako.
Babako yupo.
Au pia wengine hata pia labda ni hawamtamani, yani hajawahi kumtamani, anatoka pale anaenda kutest ili tu aone kwamba ni kweli unachokiongelea ni sawa, yani kipo au unatuongopea. Sasa kuna mawili hapo, anaweza akatest akaacha ama akatest akanogewa. Utamlaumu nani? Mke au rafiki?
Hivi ndio
Au jilaumu mwenyewe kwa kwenda kuongea? Hiyo tabia acheni
sasa hivi unaenda kula nini?
wa baba, tabia hiyo acheni.
Unataka ukale nini?
Sio kila kitu lazima ukaongee. Unachopata wewe sema alhamdulillah, kama ni kizuri shukuru Mungu, kama ni kibaya muombe Mungu, lakini sio kwenda kuambizana sijui nimefanya hiki, mke wangu yuko vile, familia yangu iko hivi.
Nakwambiaje? Sasa hivi kwenda shule wewe yako.
Haipendezi. Wa baba, shika hii, acheni hiyo tabia.
Kwani mnarudi shule tena? Au nyumbani? Nyumbani.
Wapo wengi sana tunasikia, tunaona
Ndio nakwambia kutoka hapo kwenda shule.
Na pia ndio maana ushawahi kusikia labda mtu kachukua mwanamke, yani mwanaume kachukua mwanamke wa rafiki yake kwa ajili ya nini?
Hapo ndio inaenda. Nani mtoto mashauri ya nini?
Hayo hayo umeenda kuwaambia kwamba mke wangu yuko hivi na hivi. Nani asiyependa vitu vizuri?
Haja sasa hivi.
Ha? Ndio hivyo. Shika hii itakusaidia kwa alioa ama sioa, itakusaidia.
Sasa hivi. Ah. Ngoja kusema niko juu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.